أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. سماحة الشيخ الدكتور عبد الرزاق، السادة العلماء، الأخ العزيز سماحة الشيخ علي Samoja, mashekhe, rafiki yetu kutoka Rwanda, mara ya pili tumebahatika kukutana baada ya Uganda, mashekhe kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, vile vile Tanzania, Rwanda na kwenginepo, wazee wetu watukufu, mama zetu, ndugu zetu, watoto wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijazungumza yale niliyokuwa nimekusudia kuyazungumza, napenda kuashiria mambo mawili muhimu. Kitu cha kwanza, kuna mustashriq orientalist amenukuliwa maneno haya maarufu yanatembea katika mitandao na katika maandiko mbalimbali, asema: idha aradta an tahdima hadhara au an tahdima umma, pindi unapotaka kumaliza ustaarabu au umma, unapotaka kulimaliza taifa, piga nguzo tatu za kimsingi. Umma wowote ukiwa na hizi nguzo tatu ni shida kuumaliza, lakini ukiweza kuzimaliza nguzo hizi tatu, basi utakuwa ushamaliza kazi. Kwanza, muondoshe mama. Nataka kutilia mkazo maneno yaliyozungumzwa ambao katika khutba za Sheikh zote mzuri, lakini katika khutba mzito aliyoizungumza Sheikh Abdul Razak leo, ningekuwa pengine wangenipa ruksa ningesema ile khutba yatosha. Kusema ule ukweli, ilikuwa khutba mzito, khutba iliyokuja katika hali halisi tulionayo leo na imegusa mambo ya kimsingi. Ni muondoshe mama. Kumuondosha mama ni nini? Ni kuondosha umama yule aliozungumza yeye. Mfanye mwanamke ataona haya kutekeleza dauri lake kama mwanamke. Utatumia lugha mshamba, bado hajaendelea, housewife, sio aitwa siku hizi, mke wa nyumbani. Kwa sababu asema ukishakumuondoshea mama umama wake, ushavunda kitu kinachoitwa tarbia, malezi. Malezi hayakodishwi, huwezi kulipa mtu akulelee. Tumeletewa malezi mbadala.
Sijui kindergarten, sijui nursery, sijui nini, zote zile ni malezi mbadala, ni mama mbadala. Pili, asema muondoshe mwalimu heshima yake, muondoshe katika jamii mtu anaitwa nani? Mwalimu. Ij'alil muallima yakhjalu min amalihi, mfanye mtu kuitwa mwalimu anaona haya, kama leo ukiitwa shekhe. Zamani ilikuwa ukisha kuitwa shekhe, ukisha kuitwa ustadh, ukisha kuitwa maalim, wa wewe ni mtu aina gani? Mtu una nafasi kubwa katika jamii. Lakini leo ukisikia uko barabarani, uko kwenye matatu, kondakta amekuitisha nauli na amekupigia maalim, hiyo irudie hiyo. Maalim ni mtu wa kuombaomba, maalim ni mtu wa kuandika makombe na matalasimu, sio? Ni watu sampuli hiyo katika jamii. Kwa hivyo ukisha kumuondosha mama, umeondosha nini? Malezi ya kimsingi. Malezi ya pili ya kimsingi ni wapi? Madrasa na mwalimu. Na si mwalimu wa madrasa, hata mwalimu wa sekula leo, mtoto yoyote akimaliza second, mwambie nenda ukasomee walimu, mwambie mimi sitaki, mpaka awe amekosa la kufanya, result zake tena hazikubali tena, ndo ende awe mwalimu. Tatu, sio muhadhara wangu mimi, nataka kuntaliki hapa, wapokonye jamii ile au umma ule alqudwa, kielelezo. Utawapokonya vipi kielelezo? Haya maneno yote yako kwenye khutba ya Sheikh yani wapatie vielelezo bandia. Ndio yale aliyotuambia wasanii. Leo mchezaji mpira alipwa mshahara kushinda mtu aliyopoteza umri wake kusoma miaka 30 na 40 mpaka akaitwa profesa. Lakini poleni, muhuni mmoja tu, kwa sababu ajua kutezesha tezesha miguu analipwa milioni kadhaa dolar kwa wiki. Hapa sasa nataka kuja kwenye huu munasaba wa ndugu zetu hawa maquraa, katika kitu muhimu sana kinachofanyika. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Sheikh Ali sasa hivi pale twazungumza, namwambia hawa wanaosoma Qur'an usiwatizame, tizama hawa watoto wanavyotafaali. Sijui kama walikuwa mwatizama wakati wale maquraa wakisoma, sisi wengine tunazungumza tunacheka, lakini hawa walikuwa tarkizi yao ya hali ya juu, na ndani ya roho zao kila mtoto mmoja asema natamani na mimi siku moja nikae kwenye hichi kiti nifanye nini? Hiyo ndio kudwa. Akikaa kwenye TV, sitaki kutaja majina, akiwaona waimbaji wale wa international na wa kwetu Afrika Mashariki, wakisema natamani na mimi siku moja niwe nani? Niwe muimbaji. Na kwa kutamani kwake ndipo anapovaa nguo za kufanana na wale, ndipo anapovaa makuku na chaini za kufanana na nani? Na wale, kwa sababu yeye amemuona yule ndiyo kudwa kwake. Sasa katika kazi muhimu ya maulidi inayofanyika ni idharu lqudwati lada atfalina, ni kudhihirisha zipaji, vielelezo, ambao moja ni kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, kutoa kasida na kadhalika. Na Sheikh asema na makhutaba, manake sisi tunafikiria tu switch huko pia pengine. Ndugu zangu wapendwa, aya nimeisoma iko katika sura Al-Anbiya aya 107, na ni aya yasomwa sana.
Na yaandikwa sana siku za Maulidi katika mabendera, mabango, kipanga. Moja katika aya zinazotumika sana, wa innaka la ala. Moja katika aya zinazotumika sana, wama arsalnaka rahmatan lil alamin, na nyinginezo. Unwani ya khutba yangu nimeiita markaziyatu rahmati fil khalqi wa fil alaqat. Unapotizama maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tunaamini kwanza kuna Mungu, na Mungu tunayemwamini sisi ana sifa maalumu. Na moja katika tukari ametusomea wa mwisho, amezitaja baadhi ya sifa. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanu almaliku alquddus salamu almu'minu almuhaiminu alazizul. Hizo zote ni katika sifatullah subhanahu wa ta'ala. Na hizi sifa za Mungu, napenda msikilize vizuri hapa. Sifa za Mungu mbali kwamba zaelezea utukufu wake, uwezo wake, utendakazi wake, kwetu sisi ni milango ya kwenda kwake. Sababu sisi twaenda kwa Mungu, inna lillah wa inna ilaihi, ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika. Sote tuko kwenye safari ya kuenda kwa Mungu. Unayemwendea bila ya kufananisha, lakini napiga mfano wa kimada, wa ila kwa Mwenyezi Mungu si mahsus wala si madi. Yoyote unayemwendea, kuna barabara ya kukupeleka, kuna na mlango wa kukuingiza. Na kwenda kwa Mungu kuna barabara za kutupeleka kwa Mungu, kuna na milango ya kutuingiza kwa Mungu.
Kina mama kelele, kina mama kuna kelele kwenu, tunaomba utulivu. Watoto wanapiga kelele huko.
Na ndiyo baadhi ya wanazuoni wasema, ukitaka kumuomba Mungu muombe kwa sifa inaonasibiana na maombi yako. Mathalan, unataka kuomba riziki kwa Mwenyezi Mungu, muombe kwa sifa ya Razzaq. Unataka kuomba shifa min almarad, mgonjwa, muombe Mwenyezi Mungu kwa sifa gani? Ya Shafi. Wa hakadha. Uko katika hali ya kudhulumiwa, wahitaji msaada wa Mungu akusaidie, akupe nguvu, muombe kwa sifa zinazoambatana, ya Jabbar, ya Qahhar. Kwa hivyo kila sifa ni mlango wa kukupeleka kwa Mungu, lakini wale wanaojua kutagua milango kwa kadri ya haja zao ndio wanaoweza kufika mara nyingi. Na hii ni ilmu mbali, si mlango wowote unaenda kwa lolote. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika milango yote hii, ikiwa utasema sifa za Mungu ni 99, ikiwa utasema la, hazina idadi, zaweza kuwa ni zaidi ya 99. Katika sifa zote hizi, milango yote, pana milango miwili muhimu sana. Mmoja waitwa ni akhsaru turuq, ni shortcut, na mmoja waitwa ni ausau turuq.
Mlango wenye uhakika zaidi unaokufikisha haraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mlango wa mapenzi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Tunaita babul hub, babul ishq. Ndio ile fikiri Said Hussein Badawi Allah yarhamuhu alipiga hii kasida, sijui ipo, inanasibishwa na Imam Hussein siku ya Karbala aliponena, ilahi hajartu lkhalqa turran fi hawaka wa aitamtu liyala likay araka falau qatta'tani fi lhubbi iraban lama mala lfuadu ila siwaka. Mlango wa mapenzi ni mlango ambao haubadiliki. Ile dua yamwambiaje? Ni Imam Ali ama ni Imam Zainul Abidin, lau adkhaltani an-nar la akhbartu ahlan nari bihubbi lak. Subhanallah, lau utaniingiza motoni, kule motoni mimi nitafanya kampeni ya mapenzi yako. La akhbartu ahlan nar, kule motoni nitakuwa mimi natangaza nini? Hub. Yule aliyepelekwa kotini kwa Imam Ali ameiba. Imam Ali akahukumu kesi akatwe nini? Akatwe mkono. Alipokuwa yuwatoka mahakamani, wapinzani wakaona ndio nafasi ya kumwingiza chuki, afanye nini? Amtukie Imam Ali. Akawa ametoka kotini, mkono unateremka damu, na huku anaimba mashairi ya msifu Imam Ali. Hadha huwa alhub. Lakini ni mlango mgumu, si mlango rahisi. Wanaotumia mlango huu ni wale khasatu auliyai, wale waliofika katika hali wakasikia ile ladhatul hub. Nini maana ya kumpenda Mungu? Hakuna hisabu ya pepo wala moto kwa wao. Iwepo pepo isiwepo, uwepo moto usiwepo, wao wako katika tariku gani? Tariqul hub. Ilahi ma abadtuka tama'an fi jannatika wala khawfan walakin wajadtuka ahlan lilibada faabadtuk. Sija kuabudu wewe kwa ajili unitie peponi, sija kuabudu wewe kwa ajili ya kuogopa nini? Moto, bali na kuabudu wewe kwa sababu nimekuona wastahiki kuabudiwa na kuabudu. Sasa ukiwa utaniingiza peponi, utaingiza motoni, mimi kwangu hizo hazina thamani. Wa hadha maqamun ali jiddan. Na moja katika kazi ya maulidi ni kutangaza mlango huu, kutulelea, kuwafundisha hawa watoto mlango wa kwenda kwa Mungu kupitia nini? Hub. Na unataka muhadhara kamili, sitaki kuingia hapo. Mlango wa pili huu tunauita aksaru turuq, lakini akad ni shortcut na una hakika zaidi, lakini mgumu. Mlango wa pili ni mlango ni ausau turuq, huwa hata wale wasiojiweza ambao hawawezi kwenda mbio, hata kama wanatembea kwa mikono hawana nini miguu, mlango huu upo. Hata mtu amefungwa cheni, maasia yamemfunga na ardhi, hajui aanze vipi kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia la, la, bado nafasi yako ya kwenda kwa Mungu ipo. La taqnatu babu rahma, ndio huo gale Mwenyezi Mungu kunena la taqnatu min thawabillah, la taqnatu min hubbillah, la taqnatu min qudratil, asema nini? La taqnatu min rahmatillah. Na ndio ini Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay, katika dua hukumeni, e Mola, Mimi nakuomba kupitia mlango wako ambao ni ausau min wasi'at kulla shay, mime mpaka makafiri, mpaka wale wanaokaa kutangaza ilhadi na kusema hakuna Mungu pia wako ndani ya mlango huu. Mwenyezi Mungu anawapa oxygen, Mwenyezi Mungu anawapa riziki, Mwenyezi Mungu anawapa kila kitu. Ndio rahma. Na mmoja amezoletwa kwa sifa ya mlango huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli
ala Muhammad.
Mwenyezi Mungu amwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hii milango miwili ndugu zangu, mlango wa mapenzi, mlango wa rahma, ulimwengu wote unapelekwa kwa sifa hizi mbili, na ndio utaona kitabu cha Mwenyezi Mungu kiloletwa kuongoza huu ulimwengu, kila sura isipokuwa Suratul Baraa, kila sura Mwenyezi Mungu akianza ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, ameanza kupitia mlango wake wa nini? Wa rahma. Yeye ni Rahim, yeye ni Rahman, Qur'ani ni rahma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni rahma. Na maisha yetu yote tukitaka yawe bora ni tuyaendeshe kwa misingi hii. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum madha alhubbu warahma. Katika alama zake na katika ishara zake Mwenyezi Mungu aliwaumbia kutokamana na nafsi zenu nini? Azwaja, kwa mume na mke, ndoa anazungumza. Litaskunu, lengo ni kupata sakina na sukuni, lakini milango ya kutupeleka kwenye sakina na sukuni ni nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, alhubu warahma. Ndoa iliyofaulu, ukiwaona wanandoa wamekaa miaka 20, wamekaa miaka 30, wamekaa miaka 40, tafuta vitu hivi viwili ndani ya ile nyumba. Pale pana mahaba, pana na nini? Mahaba hayatoshi peke yake, kwa sababu mahaba yana sababu zake, na sababu zake mara nyingine zinapitiwa na wakati, lakini rahma haipitiwi na wakati, na ndio ikawa wasia. Mahaba siku zote yataka kitu kikamilifu, na kwa kuwa ukamilifu haudumu kwa mwanadamu, mara anakuwa nao na mara anaukosa. Kwa hivyo mara yanakuwepo kwenye ndoa, mara yanakuwa hakuna, kwa sababu ukamilifu haudumu. Lakini rahma haitaki ukamilifu, rahma inataka udhaifu, na udhaifu ndio unaobaki na mwanadamu siku zote. Wa khuliqa linsanu dhaifa. Nimewahi kuzungumza mahaba ni nini? Mahaba ni sifa ya kinafsi yenye mvuto wakati unapoona upande wa pili kuna ukamilifu, unakuvutia. Yani kuna jamali na nini na kamali, unapata mvuto, unapenda. Lakini rahma ni nini? Rahma ni sifa ya kinafsi inaoona upungufu upande wa pili ikahurumia. Kwa hivyo ni lazima ule upande wa pili kuwe kuna nini? Udhaifu, kuwe kuna nini? Naqs, upungufu. Naksi ile ikakuvuta wewe kupitia si mahaba, kupitia huruma aloiweka Mwenyezi Mungu katika nafsi zetu.
Na mahusiano yoyote yaliyojengwa tu kwenye mahaba, si ya mume na mke, hata ya watu wengine, familia, baba, ndugu, marafiki, iliyojengwa kwenye mahaba, jua kuna siku itaisha. Lakini ikiwa pana rahma, kwa sababu wataweza kuvumiliana udhaifu wao mahma kana. Na angalia Mtume anapotueleza mahusiano ya Waislamu, aweka vitu vyote, anena mathalul mu'minina, hadithi maarufu hizo, mathalul mu'minina fi madha fi tawaddihim wa tarahumihim. Angalia zitu ziwili, fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid. Kwa hivyo tutakuwaje kama mwili mmoja ikiwa tuna mawadda, tuna na nini? Tuna na rahma. Bali naenda zaidi, niunganishe pia kwenye khutba ya ndugu yetu, ubinadamu unadhihiri wakati wa rahma, haudhihiri wakati wa mawadda. Ubinadamu wa mtu kwamba ni binadamu, utu wa kihakika wa mwenzako unadhihiri pale wewe unapokuwa mdhaifu, sio pale wewe unapokuwa mkamilifu. Unapokuwa na ndugu yako au rafiki yako ama nani yako, wakati unapokuwa wewe uko kwenye aibu, wakati wewe unapokuwa uko kwenye naksi, wakati wewe unapokuwa uko kwenye udhaifu, bado akakuonesha mahusiano bado yapo, pale ndipo panapoitwa kuna ubinadamu. Kulipo wakati wewe unapokuwa umefanikiwa, uko kwenye ukamilifu, akaja kuonesha mahusiano, amekuja kwa mlango wa mahaba, hakuja kwa mlango wa nini? Wa rahma. Na ndio iangalie aya sasa vizuri sana. Aya twaisoma kila siku. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Muhammadun walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau baina, ashiddau 'ala, lakini wao kwa wao mahusiano yao yamejengwa kwenye msingi gani? Rahma. Na matatizo makubwa leo ya Waislamu kwa Waislamu yako kwenye msingi si wa kukosekana mahaba, yako kwenye msingi wa kukosekana rahma. Laisa minna man la yarhamu wala yuwaqiru. Poleni kidogo, sitaki kusimama sana, lakini kuna nukta katika hizi hadithi. Angalia hadithi haikusema laisa minna man la yarhamu saghirana wa yarhamu kabirana. Kwa nini rahma imekuja upande hunu, haikuja upande hunu? Kwa sababu aliyo mkubwa siku zote uko kwenye ukamilifu, aliyo mdogo siku zote uko kwenye nini? Udhaifu. Rahma siku zote inatakikana iweko kwa aliyoko kwenye ukamilifu, kumhurumia aliyoko kwenye udhaifu, lakini aliyoko kwenye udhaifu hatakikani kumhurumia aliyoko kwenye ukamilifu. Laisa minna man la yarhamu saghirana. Asighari hapa si kwa umri jamaa, saghir kwa kila kitu. Hata kama ni mkubwa wako aweza kuwa ni saghir akiwa fakir. Hata kama wewe ni mdogo wake waweza kuwa kabir kama wewe ni ghani, sio? Jamaa naona wanituza tu, basi siendi tena kule.
Salawat.
Allah. Unapokuwa kwenye power, sulta, kama sulta ya mume kwa mkewe ni power. Kabla hatujaenda kwa president ha? Tunaanza serikali ndani ya nyumba. Unapokuwa mume, wewe uko kwenye sulta, wewe ni kabir, mkeo ni nani? Ni saghir. Kwa mantiki ya Qur'ani, arrijalu qawwamuna. Ukimwona mtu anaonesha sana ubabe kwa mkewe, kwa sababu atakuthibitisha yeye ni mume sana, ni katika aina ya kukosa rahma. Ukiwa baba una watoto, wewe uko katika mauqiu As-sulta. Ukimwona mtu apenda kunyanyasa watoto wake kwa sababu yeye ataka kuthibitisha ndio baba, sawa sawa. Baba haiendi kwa kupiga sana wala kwa kunyanyasa, inaenda kwa mahusiano mema. Jua wewe ana tatizo katika rahma. Siku moja kuna bwana mmoja, simkumbuki jina lake, alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote yuwawabusu wajukuu zake, yani Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imam, saa zote kila akikaa anamchukua anambusu kichwa, anambusu hapo. Yule akashangaa akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina watoto sijui 11 ama 12, sijawahi kumbusu hata mmoja maisha yangu, na watoto kadhaa sijawahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa madha afal, sasa mimi nifanyeje? Idha kana Allahu qad nazaa rahmata min qalbik, ikiwa Mwenyezi Mungu ameng'oa nini sifa ya rahma, wewe huna rahma, huna rahma. Na vile vile ukija sasa paka kwenye utawala, matatizo tulionayo leo katika nchi zetu za huku kwetu na mpaka juu huko ulimwenguni, tuna watawala ambao hawana nini? Hawana rahma, hawana rahma kabisa. Na ndio utakuta leo ikhtilafu nyingi za ugomvi kati ya Waislamu, ukifuatilia, ukichunguza, ukipeleleza, kuna shida ya kukosekana rahma. Sisi katika Uislamu hatuna aktharia na aqalia, hatuna majority na minority. Lakini wewe tizama, Waislamu wa aina ya rangi yoyote wanapojiona wao ndio wengi kwenye nchi, wako tayari kunyanyasa wale walio wachache. Leo tuna tatizo leo, angaliani aqaliyati katika dua islamia, kila wale ambao ni wachache katika dola, wale ndio utakuta hawana haki zao. Kwa nini? Hatuna rahma. Lakini hatuwezi kutangaza kwamba hatuna rahma, tunajificha katika sifa nyingine. Wajua mwanadamu ni hodari sana kujificha nyuma ya sifa za bandia, kusitiri sifa zake za kiupungufu. Anza sijui yule ampotea, sijui yule ana bid'a, sijui yule nini. Nani alikupa mamlaka ya kugawanya watu wewe? Kuna aya insomwa hapa katika walosoma ile semaje, tamunnuna
Yamununa alaika
bi islamihim. Kuna watu wako tayari mpaka kumwambia Mungu kwamba dini ni hivi si hivi. Kuna watu wako tayari hivyo, yaani ako tayari na ni aya hii imesomwa hapa yaelezea hivyo, wafikia wakati mpaka wamwambia Mungu dini ni hivi. Mungu awaambia sasa, ni mimi mwenye kuwaletea dini ama ni nyinyi ndio mnaniletea dini mimi? Leo wafika mahali unamwambia bwana, mtu anafanya kitu fulani sivyo hivyo atakavyo Mungu, anakwambia a, hivi ndivyo atakavyo Mungu, yeye ndo ataka kumpeleka Mungu. Mwisho nimalize hotuba yangu kwa hali inayoendelea leo Falastini. Hatuwezi kuzungumza bila ya kuitaja Falastini. Miezi 13 sasa kuanzia 7 Oktoba, sio mpaka 7 Oktoba ni mwaka, na sasa hivi sisi tumemaliza nini, Novemba tena, sio tumeingia Novemba. Yanayoendelea kuanzia 7 Oktoba Gaza, yakaenda mpaka ukingo wa magharibi ulionaitwa Dhafa al-Gharbia, yakaja Libnani. Katika faida kubwa ambao Waislamu na wasokuwa Waislamu Liman kana lahu qalbun au alqa sama. Imekashifu ubinadamu tulouziwa kwa miaka wa kibandia, umekashifu. Juzi si kitambo, Ayatullah Sayyid Ali Al-Khamenei aliyasherehe kwa urefu mambo haya. Value zote za kimagharibi tulokuwa tukioneshwa ndio role, wamekashifika. Haki za watoto, haki za wanawake, sijui haki za wazee, sijui haki za wanyama, mazingira, eleza kila kitu. Organization, mamilioni ya pesa tunaletewa huku Afrika, kwenginepo ulimwengu wa tatu, kutufundisha sisi ubinadamu, na wao ndio walimu wa nani? Wa mwanadamu. Mtihani wa masafa madogo. Gaza ni kijiografia ni sehemu ndogo sana, population ya watu milioni ngapi? Milioni 2. Imewadhihirisha unafiki, urongo, uhadazi walodanganya ulimwengu kwa muda mrefu, mpaka ikasikilia wakati sura ilifika fainali ya kukuonesha watu hawa ni kina nani, siku Netanyahu alipokwenda kuhutubu kwenye Congress ya Amerika. Ile khutba Waislamu watakawairudie mara kwa mara, si kusikiliza yanayosemwa. Angalia zile suti na tai ambao kwetu ndio kuendelea, ndio elimu, ndio technology, ndio values, ndio kila kitu, wanavyopigia makofi urongo, wanavyopigia makofi udhalimu, wanavyopigia makofi unyanyasaji, wanavyopigia makofi ukiukaji wa haki ya kila kitu unachokifikiria, mara 55. Ikiwa khutba ilitukua saa dakika 60, ni maana kila dakika moja walifanya nini? Walipiga makofi. Hawa ndio watu ambao tunataka tuwaelewa. Hawa walikuja Afrika kiukoloni wa mambo leo na ule wa zamani, wakatuuzia haki za binadamu, wakafanya nini, huku wanapora mali yaliyoko Afrika, kisha wanakuletea msaada kwa kusaidia kwa pesa zako. Yaani hawa wanafanya kazi kama ya yule jamaa alokuwa akiiba kisha akitoa sadaka. Aiba, mfano aiba milioni 1, kisha 100,000 ifanya nini? Atoa sadaka, asema 900,000 zakuwa halali. Akaulizwa vipi? Akasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, si moja kwa 10. Kwa hivyo mimi nikitoa laki ni kama nimetoa ngapi? Milioni. Kwa hivyo si nishailipa ile milioni. Kwa hivyo 900,000 ni nini? Faida hiyo. Ndio hivyo. Wao wanakuletea organization ati hii ya kusaidia kina mama, ati hii ya kusaidia vijana, lakini katika bilioni 1 wanaokuibia watoa milioni 10 wakuletea nini? Msaada. Na msaada ule ni kisu kinachotuua mara mbili. Mara ya kwanza ni kutuziba uso wetu tusione wanavyoiba, tuwaone ni watu wazuri. Kwanza wanaona ni watu wana utu, wana ubinadamu. Na utasikia watu kwambia, bwana, nyinyi misikiti mmetufanyia nini? Angalia hawa makafiri wamekuwa ndio husaidia mayatima. Si ziko lugha hizi? Nyinyi misikitini mmefanya nini mpaka sasa? Wanaokuja kusaidia mayatima ni nani? Ni wao. Kwanza. Pili, wanatujengea filosofi za kijamii za kuzembea bila ya kujua. Na mimi haya mambo nimeyazungumza kwenye hutuba zangu nyingi kuwatahadharisha vijana.
Wanawatengeneza akili. Mtoto akisha kugraduate akili yake ni vipi atatengeneza proposal, ni vipi atafuta NGO kutoka Ulaya imsaidie, si vipi atatumia resources zilizoko katika nchi zetu kuzalisha na kuendelesha. Ukuta watoto leo waketizie kwenye maholi, kwenye maofisi, hutengenezwa nini? Proposal tu. Wajua hapa kuna kina mama sijui wako kadhaa, tutatengeneza organization. Wajua hapa kuna vijana sijui wako kadhaa. Ukitaka kuimaliza jamii, ifanye ni jamii ya kuishi kwa sadaka, si jamii ya kutafuta kwa jasho lake, si jamii ya kutafuta kwa jasho. Leo ndo tutakuta ukulima wamalizika kwenye nchi zetu. Sisi tuna ardhi hatulimi, twangoja misaada. Sisi sijui tuna nini hatufanyi. Yaua vipaji kwa vijana wetu na kuwatengeneza katika fikra ya NGO, fikra ya kungoja kusaidiwa na wazungu. Na sipingi hizi NGOs, nataka munifahamu, lakini kuweni na hadhari sana, kuweni na hadhari. Ndugu zangu wapendwa, nisirefushe sana zaidi hapo, nafikiri nitakuwa nimemaliza nusu saa yangu na mimi. Rahma ni sifa muhimu katika sifa za Mungu, ni sifa amepewa mtume wetu, ni sifa tumepewa sisi tujenge mahusiano, na tukiitumia vizuri mahusiano yetu yatakuwa mema. Ni sifa mwisho tumepewa tuifanye ni mizani ya kuwakagua wakweli na warongo wanapotuijia na mikakati yao na nidhamu zao, ambao sifa hii leo imeweza kutukagulia kupitia Gaza, wakweli ni kina nani na warongo ni kina nani na wenye ubinadamu ni kina nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ushindi ndugu zetu, ingawa sisi tunahitaji dua kwao kuliko wao kuhitaji dua kwetu. Wao wamethibitisha ni Waislamu wa kihakika, japokuwa sisi twawahurumia, lakini wao laqad fazu fawzan. Sisi dua ni kusema Allahumma ja'alna minhum ya laitana kunna ma'ahum fanafuza fawzan adhima. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wansur al-mujahidina fi mashariqi al-ardi wa magharibiha wakhdhul al-kafarata wal mustakbirin birahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.